Wakazi sita wa kijiji cha Liputi kata ya Mbuga wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro wamechomewa nyumba zao na watu wanaosadikiwa kuwa ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya kushindwa katika uchaguzi mdogo wa ubunge uliofanyika Novemba 22 mwaka huu wilayani humo. Waathirika wa matukio hayo ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wamesema walianza kupokea vitisho mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya ubunge, huku nyumba zote zikichomwa kwa wakati mmoja na wakati wa saa 4 usiku. Tupate taarifa kamili.
Kwa hiyo kwa mamlaka niliyonayo napenda kumtangaza ndugu Mlinga Goodluck Asaph wa CCM kuwa ndiye mshindi.
Mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mdogo katika jimbo la Ulanga na Chama cha Mapinduzi kuibuka mshindi, ilikuwa ni furaha na vifijo kwa wanachama wa chama hicho. Hata hivyo, furaha hiyo iligeuka kilio kwa baadhi ya makada wa CCM katika kijiji hicho.
Nilivyosema leo nilale, usiku ndio amekuja haya makubwa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu kwamba mtulinde hata siku ya leo sisi tulale salama katika mji huu.
Na kweli nikafanya biashara yangu ya pombe mpaka majira ya saa 2 ya usiku. Nikatoka nikaenda kulala ndani, usingizi ulinipata kufika majira ya saa 8 nilishtuka. Moto unaamsha tanda nyumba nzima na joto ndio liliniamsha na kuanza kupiga kelele kwa majirani, na majirani wakaja kubomoa mlango na mimi nilitoka nje. Ndio ni usalama wangu mimi nilivipona.
Baada ya mchana walikuwa wanatangaza kusema kwamba lazima tuachome moto na wataona wafahamu.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Ulanga pamoja na mbunge mteule wa jimbo hilo wamekemea vikali tukio hilo.
Huu ni unyama. Hatuwezi kuvumilia. Mtu anayekuchomea nyumba huyo ni muuaji. Mtu make ungekuwa ndani vifo, tumshukuru Mungu hakuna kifo. Lakini kuna vitu ambavyo vimeungua ndani. Lakini nasema tutawatafuta popote pale walipo waliofanya vitendo hivi vya kinyama.
Nimesikitishwa na kitendo hiki, sio kidogo sana. Najua mazingira ya maisha huku yaliyopo. Sawa, mtu akikuchomea nyumba yako kama hivi amekurudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nafahamu hawa watu tunawafahamu kwa majina, sura na pa kuwapata muda wote. Naomba kiongozi hapa yupo, mkuu wetu wa wilaya ambaye ndo rais wetu wa wilaya yetu, tushirikiane. Mimi na uhakika hao watakuwa mfano na hiki hakitorudia tena. Sawa jamani.
Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Ulanga imefanya ziara ya kutembelea waathirika waliochomewa nyumba zao na kuahidi kuwasaka wote waliohusika katika tukio hilo.